Ya Falling Again ya Kontawa. Kuna line anasema yeye amechukua fedha kabisa bana, ino mbele ya mwanajeshi na nini. So kumekuwa na story nyingi sana kwenye social media, kwenye Instagram, kuhusiana na Feza Kezi na Kontawa mpaka wametoa ngoma ya pamoja. By the way, I think they have one video pamoja, Feza Kezi featuring Kontawa. Ngoma fulani hivi hatari, inaitwa Unyama. Imetoka 8 days ago, lakini big story ni kwamba tunaunganisha hii story na Harmonize wakati ametoa album yake ya Made for Us, track number 4 ilikuwa inaitwa Wote, na kwenye ile track number 4 alimfeature Feza Kezi kama video vixen, na nafikiri Feza pia aliplay role yake bana kuensure kabisa kwamba ile video inakuwa poa na project yenyewe inakamilika vizuri sana. So kumekuwa na mastori kibao sana za Kontawa na Feza over kama wiki mbili tatu hivi. Sasa kupitia ile rekodi yake ya Falling Again ya Kontawa, mashairi yake na kila kitu ina point kwa hiyo direction ya a very serious relationship ambayo ako nayo saizi na Feza. Unajua Feza amekaa kwenye game, kwenye mziki for a very long time. Ni wale wasichana ambao ni watoto wa kishua ambao wako na kila kitu, lakini mziki pia wanafanya tu. So it's official kwamba Kontawa, yeah, Champion Boy ndo anakaa na Feza saizi. So sio mbaya sana sana. Kuna line anasema aliambiwa sana kwamba kuwa na Feza itakuwa noma. Hakujali sana mpaka amemchukua Feza kutoka kwa jeshi. Jeshi hapo ni Harmonize. So pengine pia Kontawa naye alikuwa na details zake, alikuwa anajua kabisa kwamba Harmonize chini ya maji tu, sio video vixen tu ya kwenye video ya wote, lakini pia jeshi unajua anapendaga kabisa wasichana ambao wanakaa Feza Feza. So tushajua kwamba Feza ako wapi. Anyway, it's very good yani. Nafikiri kwenye hii record ya Unyama ambao Feza Kezi amefanya na Kontawa. Sasa Kontawa na Feza pia wanaingia kwenye list ya wasanii ambao washaikuwa kwenye relationship ama wako kwenye relationship na wanatoa ngoma za pamoja. Vanessa Mdee alifanya na Jux records kama mbili hivi. Ilitoka ile juu, lakini baadaye kabisa bana ikaja ikatoka Sumaku alafu akaachana. Lakini pia na new husband ama boyfriend, sema bwana, sababu tayari wanakuwa na watoto wanaishi pamoja, anaitwa Rotimi bana, Baba 7. Already Vanessa ametokea kwenye video yake ya Love Somebody, bado in Love and Money, watu ambao wana date na wanafanya project za muziki pamoja. Huku kwetu Kenya tuko na Mr Seed ambaye bibi yake bwana ni vocalist hatari sana. Together walifanya Superstar ambao walishirikiana, wakafanya Lovi Lovi ambayo ilikuwa dedication kwa mtoto wao. Na kwenye album ya Mr Seed ya Black Child kuna record ya Mr Seed bado na Nimo inaitwa Na Furahi. Lakini pia Nameless na Wahu wametengeneza kundi. Wanafanya ngoma pamoja right now, which is a very good thing. So in Love and Money, ukiwa na girlfriend wako yani, hebu tafuta angle ya kumhusisha kidogo kwenye kazi zako ndo kuelewe hata zaidi. Unajua sometimes unaweza especially wasanii, maybe girlfriend wako haelewi ama boyfriend naye haelewi, mbona unafanya vitu fulani kwenye stage unashikana shikana wakati unafanya naye na mnaenda kwenye performance pengine anaonaona. So it's not a bad thing. So in Love and Money, it's good to see yani watu wana fall in love na bado wanatengeneza muziki pamoja. Na it's only bad kabisa bana wakati wanaachana, sababu sasa hatujui zile haki za kuuza hii ngoma na kuperform hizi ngoma, royalties sasa wana split vipi, sababu watu ambao wameachana wameachanaga na most of the time haikuwa poa sana. So Kontawa na Feza, all the best kabisa bana kwao. Remember Juma na Vanessa walipendana mpaka wakafanya ngoma pamoja, na sio ngoma tu, walienda mpaka tour ya In Love and Money. That was a very big tour kama Jay-Z na Beyonce hivi. That's like the definition ya In Love and Money, watu ambao wanapendana, wameoana na wanafanya muziki pamoja. You know what I'm saying? Walienda tour, ilikuwa inaitwa In Love and Money, wakaenda Rwanda wakajaza stadium. Kulikuwa na plan za kuja Kenya kwa ajili ya ile tour yao, lakini before ifanyike wakawa wameachana kabisa bana, they ain't dating anymore. So ukiwa na mtu kwenye relationship na mnafanya pia biashara pamoja, inabidi uanze kuzingatia kabisa bana vitu fulani mapema sana, because you never know. At the end of the day watu wanapendana tu, lakini kama hata ndoa yenyewe haijalishi kwamba ndo mtakaa na huyu mtu sasa forever. You know what I'm saying? Bado vitu vingi kabisa bana vinaweza fanyika kwenye relationship yenu mpaka mkuja kuachana. So if you guys are together, inabidi mwanze kuongelea mapema kabisa bana issues za royalties. Ikitokea situation ambayo huu mtu na tumeachana, tunagawaje kabisa bana royalties bila ma court cases nyingi ambazo zitachukua time na pesa ambayo tumepambania for a very long time. So hizo ndo angle ambayo unafaa ucheki haraka sana. Ndo now you know ya kwanza ni saa 6 na ni saa 7 saa za Afrika Mashariki bana, dakika ni 21 zimepita, bado kama 30 minutes zimebaki tumalize, lakini for now tunaendelea na countdown number 7. Utamsikiliza Floyd Believer featuring Boss wa MOG Ushuhuda. Number 6 utamsikiliza Fazisia, ngoma yenyewe inaitwa Kolea. Namba 5 kuna No Bad Vibes Sebuli tena, alafu namba 4 Carlson Mr Wogo Wogo akona ngoma yake inaitwa Unilinde. Nashuku sana, something is telling me kwamba Carlson aka Messi akona ngoma mpya really soon. Kitu tu inaniambia, I don't know, yani siko sure yani. Wanajeshi ambao mko mtaani na mko very closer to Jose Carlson, mnaweza kamuuliza hizi mastori.
Na Phil, unajua Carlson alitupa a very good EP na ngoma zake safi sana bana, ziko pale YouTube na enjoy nazo. Kuna possibility kuna brand new record very very soon. Trevor yuko hapo tayari, mafans zimefika tayari za extra extra vibes, lakini for now inabidi kabisa bana tuendelee na countdown. Ushuhuda ya Floyd Believer na Boss MOG ndio inapiga right now kwenye countdown yetu. Ni record ambayo inaingia kabisa bana vizuri sana. Namba 7, alafu namba 6 like I said, utamsikiliza bana Fazi Hisia, ngoma yake inaitwa Kulea, courtesy of Afrisol Music. By the way, ngoma yenyewe pia unaweza ukaicheki kabisa bana kwenye YouTube channel ya Fazi Hisia. Namba 5, Nobody Vibes ya Godi Tena. He has two songs actually. Kuna moja amekuwa featured, alafu kuna moja yake Godi Tena, unaweza ukacheck na hizo. Namba 4 itakuwa Unilinde ya Jose Carlson. Tukirudi tena utasikiliza sauti ya Trevor, lakini kwa wale ambao wanaulizia Adox leo yuko wapi? Adox yuko na shughuli zingine bana pande za Machakos, inabidi apige mashow zingine specials, make sense, alafu kila kitu kiwe poa. Trevor, unasemaje? Kwani umepatana na Adox hapo chini?
Adox iko wapi?
Machakos huko kabisa bwana. Adox ako Machakos, ako show leo huko Machakos. Yaani hauamini yani kwani Adox ako Machakos.
Sio siamini, lakini unajua kusema Adox yuko Machakos ni kitu ambacho kina make sense kabisa. Kama anaweza paa kutoka hapa akaingia Machakos, basi hapo jamani ni spin genius huyo.
Yeah. Ni muhimu sana.
Alafu Wakamba nao waga si wachoyo, hawabahatishi.
Eh? Hawabahatishi. Kuna kuba.
Sijasema Wakamba ni wabaya, lakini Wakamba si wachoyo.
Trevor yuko hapa kwa ajili ya Extra Extra Vibes namba 7, ushuhuda ya Floyd Believer na Boss MOG.